Mimi naitwa Leticia Gati Mosore, makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Tanzania Bara. Taarifa kwa umma wa Tanzania yahusu makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Tanzania Bara kurudi CCM, Chama cha Mapinduzi. Niliamua kuhama CCM kwa sababu zifuatazo. Utekelezaji wa ilani haukuwa wa kuridhisha kwa mambo mengi tu. Rushwa na ukosefu wa maadili vilikithiri. Hoja ambazo upinzani walizisimamia wakati huo zilinigusa na kunishawishi kuamua kuhamia upinzani na kuweza kunusuru nchi yetu. Hoja zote sasa zimetekelezwa na awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki cha utawala wa awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nimeona mabadiliko makubwa sana. Viongozi wote wastaafu, wakuu wa serikali za awamu zote zilizopita wamethibitisha pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Magufuli na serikali yake kwa mabadiliko makubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika katika kipindi cha miaka miwili na nusu iliyopita, ikiwa mipango na utekelezaji wa mambo yafuatayo. Utendaji wa serikali umekuwa wa wazi, ukusanyaji wa mapato wa serikali ni mazuri. Hadi sasa hivi serikali imenunua ndege kwa kodi zetu, imejenga flyovers, kujenga reli ya kisasa inatarajia kupeleka maji vijijini. Nani haoni? Mwenye macho anaona. Kutoa elimu ya bure, kupeleka madawa hospitalini, kupeleka umeme vijijini. Serikali imeweka mkazo katika matumizi ya elektroniki ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Serikali imedhibiti matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali zake hizo ndogo kwenye mambo ya msingi. Kwa mfano, Rais wetu John Pombe Magufuli alipohutubia bunge kwa mara ya kwanza, zile fedha ambazo zingetumika kwenye tafrija alielekeza zinunue vitanda na mashuka hospitali ya Muhimbili. Lilikuwa jambo zuri na maana kubwa kwa Watanzania, haswa walala hoi wasio na uwezo wa kuwa na mashuka hospitali. Fedha ambazo zingetumika kwa watu wachache kwenye starehe, badala ya kuzielekeza, akaelekeza hizo fedha katika miradi ya maendeleo ya wananchi. Kwa mfano, barabara ya Moroko Mwenge, Dar es Salaam hapa, Mwanza barabara ya Ghana Airport, Dodoma Kisasa hadi Kilimani. Utekelezaji wa miradi mikubwa kama nilivyosema awali, ununuzi wa ndege 7, sasa hivi tayari ndege 4 zimesha wasili. Hilo waandishi wa habari wote mnalijua. Standard Gauge, umeme wa mto Rufiji, jitihada za kupata bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga. Zahanati na vituo vya afya vimeongezeka, madawa hospitalini yameongezeka, huduma imeboreshwa mahospitalini na maofisini. Utengenezaji wa vivuko mfano Ziwa Victoria, meli Ziwa Nyasa imenunuliwa, barabara nyingi zimeboreshwa, utalii na mengineyo mengi tu. Sasa hapa ndio nakazia. Sasa kinachonikera zaidi katika upinzani ni kupinga kila kitu, hata mazuri hayo yote. Upinzani tunapinga kila kitu, wakati hayo ndio tulio kuwa tunayasemea yafanyike. Kazi yetu kupinga tu.
Mwisho, hatueleweki tunataka nini. Kwa mfano, bajeti ya mwaka 2018 2019 upinzani wamekataa kwa kuipigia kura za hapana, wakati wananchi waliowachagua wanahitaji maendeleo. Mtu mzima kama mimi nimeona bora kurudi CCM ambapo kuna nia ya dhati ya maendeleo ya jamii nzima.
Naitwa Mchata Eric Mchata, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, nilikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama cha NCCR Mageuzi. Kwa hiari yangu mwenyewe baada ya kuona mwenendo wa chama chetu cha NCCR Mageuzi hakiendani kama alivyozungumza mama, sipendi kurudia mazungumzo ambayo misingi ile ambayo makamu mwenyekiti wangu ameizungumza. Nimeamua mwenyewe kujitoa kwenye chama hicho cha NCCR Mageuzi kuanzia leo, na wajumbe tuliofuatana nao wameamua nao wameridhia nao kila mtu kuamua kuachana na chama cha NCCR Mageuzi na kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM.